Make Divine, ombe kwa ajili ya neno.
Tuamini na tuombe. We thank you, everlasting Father, for this moment. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit, for your presence. Thank you for everything, Lord, that you've done to us. Thank you for this far, Lord, we have taken. We have seen your word, Jehovah Father. We have seen you do many things, Jehovah King of Glory. Thank you for what you are about to do, Jehovah King of Glory. We commission the word and the man of God before your own hearts, Jehovah King of Glory. Take control. Speak to us, Jehovah Father. Thank you, Lord, for your loving. In Jesus' name we pray.
Amen. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Pigia Roho wa Bwana makofi jamani. Yes, let us appreciate him for he has come in our midst. Holy Spirit of God is the rescuer. Hallelujah. Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. For we are not contending against flesh and blood, but against the principalities, against the powers, against the world rulers of this present darkness, against the spiritual host of the wickedness in the heavenly places. Therefore, take the whole armor of God and you be able to withstand. Father, thank you for your holy word. Holy Spirit of God, take control and be in charge. Amen. Hallelujah. Neno ya leo tunaenda kuzungumzia kuhusu spiritual battle. Spiritual battle au vita vya rohoni. Hallelujah. Ambia mtu vita vya rohoni. Vita vya rohoni. Utajuaje mwanzo kama kuna vita ambavyo unavipitia? Na utajuaje vita vya kiroho ni nini? Kwa sababu hii neno imekuwa misused and imemislead watu kupigana vita ambavyo hawavijui. Bwana Yesu asifiwe sana. So there is a need to know what is spiritual battle and what it consists. Hallelujah. Vita vya rohoni, kitu ya kwanza, I want you to note somewhere that it is for whoever that is a spiritual man. Kwa yeyote yule ambaye ni mtu wa kiroho, wewe tayari uko katikati ya vita vya roho. Hallelujah. Vita vya roho sio watu wa mwili, ni ya watu ambao ni wa rohoni. Na wale ambao wanaishi ndani ya roho, they are always a full-time fighters. Hallelujah. Can I hear an amen from full-time fighters in the house? Hallelujah. And when you become a spiritual man, you become a fighter automatically without an ordination. Hallelujah. Whenever you receive the Holy Spirit of God, you receive and you become a fighter, and not only a fighter, but a full-time fighter. In short, I want to say, if you are a spiritual man, you are an enemy. Hallelujah. Kama wewe ni mtu wa rohoni, tayari umefanyika. Kujazwa kwa roho ni kujazwa na vita na uadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na roho wa Bwana tayari automatically umefanyiwa kuwa adui wa shetani, na tayari incoming of the Holy Spirit in a man, it launches a battle that is endless. Hallelujah. Nani ameelewa kufikia hapo kwa nini mambo hayaendi vile unataka? Because you are a full-time fighter. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa hauna Roho Mtakatifu wa Bwana, wewe hauhusiki katika vita vya roho, kwa sababu identity yako katika ulimwengu wa roho haipo. Haleluya. Kwa hivyo mtu wa dunia hawezi kusema ninapigwa vita na shetani kwa sababu ni babake.
Hujanielewa? Huyo mchawi hawezi kupigwa vita na wachawi wenzake kwa sababu baba yao ni mmoja. The reason why Christians are facing hard times is because they became an enemy of the enemy. And whenever you walk, you are a walking enemy and a threat to the kingdom of darkness. Hey, what a nasty thing. Hallelujah. What a darkness king. Yaani shetani yeye ni mfalme wa giza tu. Ako kwa giza hata saa hii. Hey, maskini shetani. Hallelujah. Situkejeli shetani kwa dakika 5. Yaani mfalme ambaye kwake hakuna stima, ambaye hawezi kuona vizuri, ambaye hana nguvu za kuwasha mwangaza ndani yake, kwa sababu ndani yake hakuna mwangaza, kwa sababu ndani yake hakuna ukweli, kwa sababu ndani yake hakuna neno. I want to tell you something. There is a difference between a devil and a you. Why? Because you have the word and devil does not have the word. You know the word, devil knows the word. That is the only tofauti. Shetani anajua neno lakini haipo ndani yake. Lakini wewe unajua neno na haipo ndani yako. Na neno la Bwana ni mwangaza. Ndio manake wewe uko katika nuru. Maandiko inasema ya kwamba neno la Bwana ni taa na nuru ya miguu yangu, na unimulikia mahali ambapo ninakwenda. Na wewe ambao uko kwa nuru, shetani yuko kwa giza, anakuona. That's why you cannot eat from the devil, because you are already located around the light, which is the word of God. Hallelujah. Woo! Bwana Yesu asifiwe. Una hiyo neno ambayo unajua, hiyo neno ya Mathayo na Luka, hiyo neno ya Bwana ambayo inasema ya kwamba waliomkubali Bwana aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Ayayayaya, uko na neno na wewe ni mwana, na tena umeketi katika mkono wa kuume wa Bwana, amekuandika katika kiganja cha mikono yake, na uko katika mwangaza wa neno lake. Wewe hauwezi kutembea kwa giza, kwa sababu yupo tayari baba wa giza. Baba yako ni baba wa nuru. Anasema I am the truth, I am the way, and whoever shall follow me shall never perish, but have an eternal life. Na maandiko inatuambia ya kwamba mbinguni kuna mwangaza na nuru ambayo haitawahi isha, and we will walk on a carpet of gold. Goldish camera, not camera, I mean goldish carpet. Hallelujah. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Wajua shetani anakuona kwa nini? Kila kitu unajaribu kufanya anakuona, because you are in a light and you are the light. When you swallow the word of God, which is light, you become part of the light. You begin to illuminate. Aya, hujaelewa? Nasema unaanza kuwaka kwa sababu kuna moto wa kuwaka ndani yako. There is an electricity in you, which is the word of God. That's why Jesus won the devil just by the word. Salimia mtu mwambie wewe ni mwangaza, wewe ni nuru. Hawawezi kukuzima. Nataka nikueleze vizuri, hawawezi kukuzima kwa sababu neno liko ndani yako. If they want to switch you off, they have to take the word of God out of you. Hey, nenena na ndomena ndeto ya Ngai. Nasema naongea na watu ambao wako neno la Bwana ndani yao. You have the light. Ndio manake ulipookoka shida zilianza kwenu. Hata hazianzangi mbali, sijui wapi utafuta maadui kwa wapi, Mombasa, Kilifi, Makueni, wapi. Sijui unaenda Kisumu kutafuta adui wa kwanza ni wa nyumbani kwako. Adui wa kwanza. Na wengine atakuwa ni baba yako ama mama yako mzazi kukuzaa damu. Siongelelei vitu zingine, ndugu yako wa damu. Haleluya. Vita vinaanzanga hapo kukuzima, and they begin asking you, what do you think you are? Wewe ni last born. Eh? Kwanza kwangu niko na kibarua. I'm the last born in our family. So kila kitu lazima ni submit. Hallelujah. You cannot talk anyhow because of your position. Who Do you think you are? Mwambie, I am the light. I am illuminating. I must be impetuous. Whenever I step, there must be a change. When I go to hell, people must resurrect. When I go to the bewitched city, there must be a salvation. When I'm surrounded by the sick people, they must come back to life because I'm not alone. Jamani, sikupenda kwangu, siko peke yangu. Hii ninayofanya sio kupenda kwangu, ni kwa sababu siko peke yangu. I am not alone. I am not alone. I am an illuminating light. I am a working light. I am the light to the universe. That is your impact. Ndio manake wewe uko na tofauti mahali popote ukiingia, kwa sababu wewe huwezi kujua. Kuna watu hujidharau kwa sababu huna pesa ama huna vitu ambavyo watu wako navyo. Jitoe hapo, hata kama huna hizo vitu, uko na neno na wewe ni mwangaza, na hilo haliwezi kubadilika. Hallelujah. That is why there is power in the word of God, and there is secret for those who read the word. Hallelujah. Shetani ni mfalme wa giza ambayo inajaa duniani. So we as a church in Karama, we are a mountain. We are like a lamp lighted and fitted on top of a mountain. Hallelujah. So wewe ukienda kwa giza, especially wakati wa mvua, na uwashe koroboi, uiweke mahali ina attracting nini? Wadudu. Wewe uiseme vizuri. Si kila nani hajawahi washa koroboi? Aiwe ngoja. Nani? Haleluya. Si tushaiwacha na tukakunywa hiyo moshi. Na hatujawahi kufa, ndio ujue wanasayansi wanatuchora saa ingine. Vitu vingine kama Samuli, mimi nimelelewa na Kimbo na Cowboy. Na ile ingine ya Kitafurio. Sijaishikwa na cholesterol. Babu yangu alikufa na 90s. Nyanyangu bado yuko hai. Na alikula hiyo cholesterol, lakini sasa unaambiwa kuna cholesterol. Mwambie haiwezi kuingia kwa watu ambao wako na mwangaza. Kuna kitu hamjaelewa. Wanasayansi wameleta stima, lakini wakakuta stima nyingine ambayo ni neno la Bwana inawaka ndani yangu. Shetani ameng'ang'ana, lakini kwake hakupatikani mwangaza. That's why you will win, kwa sababu impact. Let me tell you something. Giza huondoka wakati nuru imeingia. Hujaelewa? Pata revelation. Giza inaondoka wakati nuru imeingia. Kwa hivyo mahali popote ukienda, pepo wanafaa kufanya nini? Kuchanganya. Wakikuona wanachanganya kwa sababu I know. Yani my appearance. Hey, my appearance has an impact. Acha nikwambie. Maandiko inasema ya kwamba hapo mbele ukishuka, jifunge ndirihi katika kiuno chako ya ukweli. Haleluya. Na ngao katika kifua chako ambayo ni utakatifu. Na ya mwisho ambayo ni silaha. Bado mwangaza sio silaha. Hiyo ni tishio ya kuambia shetani na mapepo nimekuja. There is light. Ndio maana nilikwambia last time, hatari za kubeba anointing oil kwa barabara na chupa za upako na fagio za upako ni gani? Wakati umebeba hii kitambaa na imeombewa na mtumishi, shetani anaona there is another anointing ambayo sio yako. Sijui kama unaelewa. Kuna kabunduki umebeba, lakini tunajua this man is not licensed. So when devil comes to you, atamalizana na wewe kabla hujamalizana na yeye. Na hiyo ndio principle na sheria ya vita. Jeshi imefundisha ya kwamba ukikuwa threatened, kabla huyo mtu hajakutishia, muue. Kabla hajakuua, muue. Na hiyo ndio shetani anafuata. Wewe ukitishia shetani kabla umuue, atakuwa yani kwako tuchakula pilau. Haleluya. Sijakutishia kubeba vitambaa, vibebe wisely. Haleluya. Kwani umeanza kuboeka?
Niko namalizia. Haleluya. Tuendelee hapo mbele. In the evil day, tuanze wapi? Tuanze, that is 12, 13. Where is 13? 13. Therefore, take the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. Stand therefore, having girded your loins with truth, and having put on the breastplate of righteousness. 15. And having shod your feet with the equipment of the gospel of peace. Besides all this, taking the shield of faith. Besides all, taking a shield of faith. Hallelujah. Wapendwa wa ETG, imani. Ambia mtu imani. Unajua kwa nini tunahitaji ukweli? Hapo maandiko imesema ya kwamba unajifunga dirii ya ukweli. That is uncompromisable understanding about God. Wakati umekosa ukweli, wakati umekosa righteousness, utakatifu, wakati umekosa imani, hiyo ni vitu vitatu ambavyo vinaendana katika kupigana vita vya kiroho. Na kwa hivyo shetani anapokuja apate hakuna ukweli ndani yako, ni rahisi kukudanganya. Na akikwisha kukudanganya anakuiba, na akikwisha kukuiba anakuua. Haleluya. Kwa hivyo make sure you know the truth and you have the truth so that devil cannot deceive you. Haleluya. Wangapi wamedanganywa? Hamjaienda kwa waombezi wale wa hivi, anakwambia Roho anasema wewe toka hiyo kanisa uko na mapepo. Anasema hiyo nguvu inamrusha hivi, hiyo ni ya Mungu. Roho wa Bwana anasema, haleluya. Maandiko inasema kwamba siku za mwisho kutakuwa manabii. Hata si kutakuwa, inasema manabii wa uongo wataongezeka. That means wako wataongezeka na watawapotosha wengi. Na Biblia inazidi inatushtua, inatuambia kama muda hautapufishwa hata wateule watapotea. Haleluya. Kwani nimekutoa kwa muombezi wako, naona umeshikwa na stress. Haleluya. Mwambie mtu usishikwe na stress. Ambia Mungu akupatie ukweli. Wako wa ukweli na wako wa urongo. Ujue wa ukweli ni nani na wa urongo ni nani. Na hiyo inakusaidia nini? Kuhusu kujua kweli ambayo inaletwa na Roho wa Bwana ndani yako. Akikwambia Efeso Abrahamu chapter 2 verse 19, unamwambia ngoja. Unasema nini? Nasema Kaini chapter 3 verse 30, unamwambia ngoja. Ni nini mbaya, Pastor? I respect the anointing. What's the problem? Can I help you? Unajua, I love tabia za wazungu. Mzungu akiwa rude, huwezi jua. Umekosea kitu akwambia, excuse me sir, are you okay? Namwambia, yes, I'm okay. Oh, yes, I thought something is wrong. You said Abraham chapter what? Oh, no, I don't see it in my Bible. Hallelujah. I can't find it. Can't you help me locate it? Hallelujah. Anakwambia, oh, unajua there is something wrong here. Hallelujah. So maandiko inasema ya kwamba sisi tumejifunga ukweli. So the truth about Jesus is very key in fighting. Hallelujah. Second, there is righteousness. You can't stand before a demon na mikono ambayo ina bleed. Huwezi simamia shetani na mikono na meno ambayo iko na damu. Kwa Confront demons, they are chased away. Kitu akilihapeni kwa wana wa Skeva is because their heads were bleeding and they had no truth about Jesus. Walikuwa na Yesu wa kusikia kama Yesu wa Apollo, Paulo anayehubiriwa na Paulo. No, sijakuletea Yesu uliyesikia, Yesu wa ETG, nimekuletea Yesu Mnazareti ambaye anaachilia ukweli ndani yako, ambaye anaachilia roho ndani yako, ambaye ndiye kweli na amina, na akikuongoza unakuwa moto ambao hauwezi kuzimika. Maandiko inakufananisha na taa iliyowashwa na kuwekwa juu ya mlima ambao huwezi kufichika, na yeyote amkaye atauona. Na maandiko inasema ya kwamba wewe utaelewa watu wa mataifa na hawatakuelewa. Chochote utafanya itakuwa ni mystery. There is a mysterious working power in the gospel, in the truth of the word of God. Come on, get the word. Come on, tap the word. Come on, read the word. Love Jesus. Love the Spirit of God. We are living in an end time where the word of God is necessary. The word of God is power, and whatever works with power will win. Battle is not for the weak. Nasema vita sio wa watu wadhaifu, ni wa watu ambao kula neno, wanaoishi neno, wanaoongozwa na ukweli, wanaohubiri injili ya amani, watu ambao wako na ngao ambayo ni utakatifu. Hallelujah, holies. Hallelujah, holy. Hallelujah, holies in the church. Kwa nini watu huogopa kujiita watakatifu? Unajua hii ni very sensitive question. Kwa nini hivi umeokoka utakaswe? Hauamini bado nguvu za Yesu zilifanya kazi? Hauamini damu ya Yesu ilikuosha ukatakatifika? Why? Hallelujah. Ati kujiita mtakatifu ni kuji nini?
Jiinua.
So devil is holy. Sasa wewe si mtakatifu, nani mwingine? Who else if not you? Who else? Uliza mtu nani mwingine mtakatifu kama sio wewe?
Ikiwa na roho wa Mungu.
Muulize. Kama wewe si mtakatifu, basi ni mwenye dhambi. Yaani kinyume cha mtu asiye mtakatifu ni mwenye dhambi. Na maandiko yanatuambia tumetakaswa, tumefanyika kuwa wana pamoja na Yesu Kristo. Na maandiko yanatuambia ni vigumu kuingia mbinguni bila nini? Utakatifu. Kwa hivyo kama wewe unajua si mtakatifu, resign. Resign. Hallelujah. We are cleansed daily by the blood of the Lamb. Asubuhi si tumeombewa toba? Eh? We, wale ngapi walikuwa ibada ya asubuhi? Si tumeombewa toba na pastor tukaokoka. Lakini saa 7 haujaokoka. Ilikuwa saa 4 hiyo, saa 5, saa 6, saa 7 hujaokoka. Na hujatoka hapa, my friend, will you make it to heaven? Kama in 3 hours you are a devil. You can't make it to heaven. Hallelujah. Ngapi tunaenda mbinguni? Nilikuwa nafikiri nikisema spiritual battles nitaanza kusema vile wachawi watakufa. They will never die. Yesu anawasubiri waokoke. And I don't preach that. Not in me. Never in me.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Acha nikwambie, unarogwa kwa sababu kuna hizi vitu tatu hakiko kimoja. Either una imani, una faith, either wewe si mtakatifu ama hauna ukweli na neno la Bwana ndani yako. Hiyo tu. Na hata ukiombewa uchawi utoke, unasimamanga kwa mlango. Ukipita kwa hiyo mlango ya deliverance, sipata iko ndani. Umewekewa pepo imeenda. Ukifika kwa mlango, maandiko inasema adui anakusubiri mlangoni. Ukifika tu kwa mlango anakwambia kuja hapa. Anakuaga tight na anakukiss. Anakwambia twende nyumbani my dear. Ukifika nyumbani ni masimu. Pastor, we sijui tumechokora shetani wapi. Leo sijalala. Sijui mmemchokora wapi. Hamjamchokora, umemthreat na anointing si yako na hujasahau ukasahau kwenda nyumbani na pastor mkae huko. Kama Tegemea maombi ya waombezi, make sure umejenga nyumba kubwa na umemjengea room yake, ukaage hapo. Otherwise utanyongwa. Ile mnyongo utanyongwa nyingine Pro Max, ile iko na mbao hapa. Am I communicating? Usitegemee maombi ya mtu yoyote. Tumekatika kizazi cha watu wapumbavu ambao wanaitwa Gen Z, wanasema my mom's prayer keeps me moving. You are mama mwenye ananyongwa na mapepo, prayers zake. I'm sorry mothers, I have a mother too here. Anasema huyo mtu ananyongwa na pepo ndio anakuombea wewe na una survive. Ahi. Kuna pilao. Hiyo ni mazishi. Haleluya. Mungu anaangalia watu walio na relationship ya moja kwa moja, one on one to Christ. Haleluya. Na mtu na mhubiri anayekusaidia ni anayekuhamasisha kuhusu uhusiano wako direct na Mungu, anayekwambia njoo ujiombee, njoo usome Biblia, njoo fellowship, njoo tuabudu jamani, njoo twende kwa Yesu. Mtu ambaye anakwambia njoo tufuate huyu Yesu, sio nifuate mimi. Haleluya. Ukisikia mhubiri akupointi kwa Yesu, anakupointi kwa madhabahu yake, anza kumchunguza. Ati anakwambia hii nguvu ya hii madhabahu, madhabahu gani na ni simiti bro? Tukiama hapa na mtu ako na pesa akodisha hapa, hata uza pombe. Na hata hapa fanye asiondoe hii na ni madhabahu. Anaweka hapa counter, anaweka kale kasichana kakokota pesa. Yes. Na anasema kwanza hii ndio ile VIP. Walevi wa mzinga ile ya 30,000 wakae hapa. Na wanalewa vizuri na wanaenda nyumbani na hakuna kitu kitawatokea. Nyinyi hamjaelewa hii kitu. Sio nielewe. Haleluya. Tumekaa katika ulimwengu wa neema ambayo Mungu ameachia watu ili wamkubali Mungu kwa hiari yao, sio kwa kulazimishwa. Hata kanisani huwezi lazimisha watu. Wana praise, mnajua? Piga makofi, piga. Wewe kila mtu adansi namna hii, na kuna mtu ako hivi anasema, wewe hujui shida zangu wewe. Wewe toka. Wewe umeshiba kwanza wewe. Wewe unaonekana una anza akiangalia ni Gen Z alipi rent, anasema kaka hata akajui mambo ya rent. Na mimi sijui naenda wapi nikitoka hapa. Aka akajui ndoa inasumbua hata. Haleluya. Vita vya kiroho vinataka vitu vingapi? Maandiko inasema ya kwamba na ukikwisha kukamilisha vyote, kamata imani. Imani ndio upanga ambao shetani akiuangalia anauona ndani yako, anasema haka hakawezekani, kako na imani ambayo si ya kawaida na Mungu wake. Na maandiko inasema ya kwamba those who know they are God, they shall do mighty and exploits. Hallelujah. They shall do wonders. Nani ako na imani? Nani ako na upanga? Enda utishie hao watu wanaokutishia, uambie unajua nimekutana na Yesu kanisani, akaniambia niko na imani, na imani huwezi kuisimamia. I command you in the name of Jesus that I serve, go away. Maandiko inasema do not ignore the devices of the enemy, rebuke him and they shall flee. Nimekuja nikupatie upanga leo, enda ukemee hicho kitu nafikiri kinahitaji bishop na kitaondoka. Mama, enda ukemee hicho kitu unafikiri kinahitaji anointing na kitaondoka. Vaa upanga. Daudi nasema ya kwamba hiyo milima nafikiri imeua watu wa kwenu, enda sasa uiambie, I am the David, the anointed and son of God. I come to you by the word, and the word is light, and the sword, which is the power of God, I cut you into pieces. Go away. Hallelujah. Wacha nikwambie, kiburi cha mwenye pesa kiko kwa utajiri wake, na utajiri ukiisha, kiburi kinafikanga mwisho. Mtu asubuhi tumehubiriwa kuhusu kiburi.
Unajua Pastor Chris ako na evangelist anointing. Akisema kitu unaweza kimbia uamke uende. Ukiambiwa wacha kiburi unasikia kama ni nyundo inagonga. Wacha kiburi. So anointing ya evangelist inakuanga na ama. Nilikuwa nanunua driller ya ukuta juzi. Nikaambiwa kuna driller iko na hama nyundo na kuna yenye haina. Yenye iko na hama iko na nguvu za kusindilia kitu ingie kwa haraka. Ukiweka oni tu pap na nyundo inagonga tu ikiingia. Na kuna yenye inazunguka inachimba polepole. So evangelist wao wako na ama anointing. Akikukemea kanisani unaweza kimbia. Haleluya. Lakini ingekuwa ni pastor anakuambia kuhusu kiburi, ungecheka sana. Juu angetumia mambo ya kupoesha, kunasi kidonda kipoe polepole. Haleluya. That's why five ministries are very important in every ministry. Kukuwe na nabii, kukuwe na mchungaji, kukuwe na evangelist, kukuwe na apostle, wote hao wanasaidiana na huduma inakuwa. Haleluya. Kwa hivyo kama ni wewe ulikuwa na kiburi ama mimi, tupunguze tuweke 50 kama ilikuwa 100. Haleluya. Are they Luos in the house? Haleluya. Hakuna Luos in the house. You are Luo. Wajaluo wanasemanga kiburi weka 100. Gari weka 5,000, kiburi weka 100. Akienda petrol station. Ako radhi. Kuna jamaa mmoja anafanya ni fundi wa stima. Sasa akaambiwa na watu, mbona bro unanunua gari? Si kuna vitu vingi ambavyo unaweza fanya ukainvest. Akasema fanya hivi. Akaambiwa si hata ujenge nyumba. Akasema mimi nikienda nyumbani na hii gari ninalala hapo ndani. Nalala hapo ndani, siku yenye nataka naondoka. Mimi niko na nyumba yangu, wewe yako umeacha bara. Nikiamua kulala Nairobi naegesha kando, nalipa parking 100 nalala. Wewe lazima nyumba yako akodishe. Haleluya. Mtu hufanyia venye anataka pesa yake. Nimekwambia imani ndio weapon. Acha nikwambie, hakuna kitu kingine wachawi na adui wa Kristo wanatumia kama imani. Hakuna mtu mwenye imani kama mchawi. Last time nilikwambia unapanga harusi na mchawi wa kijiji anakwambia hey, basi nitakuletea zawadi hiyo siku ikifika. Yaani ashakwambia haifiki. Unasoma nitakuja graduation. Ujui venye umeambiwa, jamaa ako rohoni. Anakwambia kama naye utaimaliza, nitakuja graduation. Na wewe unamwambia asante, na unaenda kusema hata mama fulani nimeona anafurahia. Basi akikupa pesa za kutosha amekupoteza. Pesa huwa ina reveal character za mtu, tabia za mtu ambazo zimefichwa. Kuna watu wanyenyekevu sana. Haleluya, rabashanta. Hata taxi anaongea na sauti ya upole, hawezi inua zaidi. Rabashante lebasaya. Wacha huyo mtu apate pesa. Taxi zinabadilika zinakuwa za angels ama za wa Nigeria. Riba kute kema kaka. Utafikiri ni gari inaondoka. Pesa. Haleluya. Mungu anaangalia anasema hapana, mimi Lazarus sitaki kumpoteza. Kuna watu nimewaweka ili waombee wokovu na huyu ndugu akiwa miaka 40. Basi wacha hii pesa niondoe kidogo afike hii miaka at least. Na wewe uko hapo, shetani, achilia pesa zangu, ninakukamata. Nyundo, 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 fire, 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 achilia pesa. Ndio hiyo naachilia wewe. Ngoja. Ngoja, pulo. Huyo mtu mpatie soda akunywe baridi atulie kwanza, umweleze, mwambie bro. Shetani akitaka kupoteza mtu anampatia pesa. Kwa sababu kuna pesa zake alipewa mamlaka ya kumiliki na kuna baraka za Mungu, wote wako na uwezo wa kubariki. Kama shetani amekunyima, si Mungu akupe? Hallelujah. That's why we need discipline. Tabia yako, how you handle money, ndio ita attract nguvu za Mungu za kukubariki. Kama wewe unasubiringi, nimefurahishwa na ushuhuda wa dada yetu pale. Haleluya. Nimefurahishwa na ushuhuda wako. Sema yeye aliondoka mapema hakutaka aibu. Haleluya. Lakini hizo aibu zilikufanya usome kitu.
Ulipopata pesa, kwani ni mara yako ya kwanza kupata pesa? Si ulikuwa unapata. Lakini this time round umefanya nini? Haleluya. Kwa hivyo hiyo tayari imemuijengea tabia na zile maushuhuda zilitolewa za Pastor Chris na John Sunday. I did it intentionally because wakati wametestify yale Mungu amewafanyia, hata mtu mwingine ataona yes, this is practical, na wataanza kudevelop tabia ya kutoa. Kuna watu wanapiga shetani achilie pesa, sio shetani. Anza kuonesha Mungu vile utadili na pesa ukizipata, vile zitamfaidi, vile wana wa Mungu hawatateseka. Chochote ambacho Mungu amekupa ni wewe ni caretaker. I caretakers in the house. Hallelujah. Hata hao watoto wewe ni caretaker. Ndio maana yake huwezi uwa mmoja. Kama ni wako uwa leo. Si ni wako. Fanya venye unataka na wao. Utajipata wako kwingine na wewe uko kwingine. Hivyo ndio mali ilivyo na fedha na vitu tulizopewa, hata upako tulio nao. Mungu anakupa na anakuangalia. How do you deal with this thing? Yes, ninahitaji gari. Uko na sababu za kutosha ambazo Mungu atakubali ndio akupe gari. Gari ziko, pesa ziko, nyumba ziko, chochote unahitaji kiko, lakini uko na sababu za kutosha. Tuweke sera mezani, uambie Mungu, mimi niki earn 30,000 per month ambazo ni zangu, I will become a full-time minister. Yaani kazi yangu ni kuhubiria watu, hiyo ni ya survival. Ukiniongezea nitaanzisha mradi fulani. Make sure utajiri ambao unataka umeshare na Mungu. Sijui kama umeelewa, na hiyo labda ndio neno ulikuwa ikusaidie leo peke yake. Nasema hicho kitu, huyo mwanaume unataka sio wako. Ambia Mungu, huyu mwanaume unataka amsaidie nini, amfaidishe nini? Mimi niliambia Mungu, nikwambie venye nilimwambia. Sikwambii, nitakwambia siku nyingine. Haleluya. Huyo dada unataka mzuri wa hiyo hiyo. Unajua kwa harusi yangu Bishop alitufanyia counseling moja tu ya kutosha. Yaani hakuhubiri, alifanya counseling. Akaniambia, David, huyo mwanamke ulikuwa unatafuta kwa akili yako hajaizaliwa, bado uko huko kwa akili na hata haitoka huko. Haleluya. Singles, where are you singles? Huyo mtu unataka sasa, imagine yuko tu hapo kwa akili, duniani hayuko. Huyo mwanaume tall, dark, handsome, kuna kitu unataka poa, hayuko nacho na ni huyo. Kwani nimeanza counseling. Mwanamke au mwanaume ni material, unapewa material. Umeenda pale Super Best Town unanunua material. Kwani nimekwambia mahali unanunuanga material? Nisiharibu kazi ya watu, acha niachie hapo. Haleluya. Unapata kuna material nyingi, kuna white, blue. Kama leo kila mtu amevaa kazi kala yake na anapendeza na anasikia venye alikuwa anataka kusikia, si ndio? Lakini sifai kukuambia huko smart juu mimi sio wewe na sifeel venye una feel. Haleluya. Ndio maana watu huoa mabibi na mabwana tofauti, mrefu, mkonde, mfupi, mwenye hana meno, iko na ako vizuri, na huyo ni wake, na hufai kumwambia si mzuri juu si wako. Haleluya. Kwa hivyo ni material ambayo Mungu amekupatia ili uitengeneze, uishone nguo ambayo unataka. Haleluya. Wale wasichana wanataka wa baba tayari, wale wanataka ready made. Najua kuna watu wa ready made na kuna watu wa material. Anataka ready made yenye tayari imetengenezwa. Na unajua kuna mtu alitengeneza. Akasema mimi nataka suti ya papo na akatengeneza. Na wewe unakuja unapata exactly kama yenye nilikuwa nataka. Huyu mama ni kama alichukua mzee aliyekuwa wangu kuja hapa. Haleluya. Pia kuna vijana hupenda mabibi za watu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni uvivu ya kukoto cultivate your will. Na ya mwisho. So, the truth will guide your mind from inviting demonic and ungodly beliefs. Imani ulionayo kuhusu Yesu leo Inaweza kupotoshwa na imani za watu, ukaanza kumwona Yesu au Kristo, ukaanza kuona kwa mtizamo mwingine tofauti. Na imani ni kitu ambacho kinaongoza dunia. Society imeongozwa na vitu na beliefs. Haleluya. Leo kuna beliefs za Wakamba, kuna beliefs za Wakikuyu, Wataita, Wajaluo, Waluya. Kila kabila iko na beliefs ambazo zinatofautiana na zingine, na kuna zingine zinaoana. Kwa hivyo Ukristo uko hivyo, ama wokovu. Ndio maanake Yesu anasema kwamba kuna vyombo vya udongo, vyombo vya chuma, vyombo vya dhahabu, na akatuambia tubebeane mizigo. Haleluya. Sio kwa sababu na kulanga kuku na kwako kuku ni dhambi, unione mimi si mtakatifu. Ushaikuwa rafiki ya Muhindi, alafu wewe unaenda kupima nyama ya Mungu wake, unakula Mungu wake kwa sahani, mtapatana. Anasema jamani, nikatie ng'ombe nusu, au nikatie Mungu wake nusu. Haleluya. Sema cha tumbo ni cha tumbo. Yes. Akasema ikiwa huyu ndugu hali hiki, usile ukiwa karibu na yeye, maana unatingisha nini? Imani yake. Kwa hivyo imani iko na levels tofauti sana. Kuna mtu anaamini mpaka afunge ndio miujiza itokee, na kuna mwingine anaamini kwani lazima tufunge. Kuna watu wako na imani thabiti sana. Hallelujah. So faith is the weapon. Ambia mtu silaha ni imani. Imani yako imefika wapi? Unajua imani ziko na levels. In rate of 1 to 10, imani yako iko? Wewe, unajua ni wewe nahubiria, sina mwingine, sijakuja na washirika wengine. Imani yako kutoka 0 to 10 iko ngapi? Yaani ukijaribu kuona zile vitu ninakufanyia. 5% na iko mbali hiyo. Unajua ikifika 10 kwa 10 inahamisha milima. Kwa hiyo na inafufua maiti. Nani ashaifufua? Kwa hivyo hakuna 10, tushuke. 8 inafufua. Aya. Na yako baba iko wapi? Mi yangu naona iko 3.5. Na nimekuuzia injili safi. Ikifika 70 na ikifika 8, naomba hii mwaka ifike 8. Ndio twende pale Makadara. Tuambie huyo undertaker tufungulie hii draw hii. Nani ako hapa? Yaani kuna mtu Devi anatuitia watu huko nje anawauliza, we, nani amekufa mchanga hapa? Kama umepoteza mtu wa 30s and below, Gen Z, wanakuja ambia kuja hapa. Nakuja umetushikia yeye mkono, tufungulie hii. We want this man alive. This man is wanted alive. Hallelujah. By faith, I tell you, Kioko, come out in the name of Jesus. Na anaanza kuamka, anauliza tuko wapi? Namwambia tuko kwa Yesu, tuko under the anointing of the power of God that raises men from dead. Unaambia watu wa Citizen, nyinyi ndio Antichrist body, disclaimer. Nyinyi ndio ambaye nyinyi ndio hamuamini mambo ya Mungu sana. Kuja mulika hapa. Unataka mtu wa Citizen tukufungulie gani? Choose randomly. I want number 9. Come here. Ni unapata ni mama, unamwambia mama, enda ukapikie watoto uji. Hallelujah. Unafikiri kupata washirika ni ngumu? Hebu fikiria. Unafikiri ni ngumu? Wewe, si mnataka washirika? Si mnataka wanarika? Devi wa mwanzo una wanarika hapa. Nenda uvuvue, wamekufa leo. Statistics zinaonyesha kwa ulimwengu every minute cha watu 189 wanakufa ulimwengu mzima. Yaani hiyo dakika imepita hiyo, tumetoka saa hii ni saa ngapi? Hiyo dakika 189 down. Hiyo ingine jiulize per day ni watu wangapi? Sema nataka wanarika 30. Unauliza hii ni nini iko na hizi madros iko na wangapi? Unaambiwa 30, unasema ngoja. In the name of Jesus. Yesu aliingia kuzimu.
Acha nikwambie, imani iko juu huwa ni wazimu. Ukiona mtu ako na kawazimu fulani, degrees za imani yake ziko juu. Mtu wa kuambia watu wekeni maji kwa jiko, naja na sima na afanyi kazi, naja na unga. Vaeni nguo, tunaenda bara leo jioni, naenda kubuku gari na anaenda kwa ofisi. Kuna pesa aliambia Mungu, nitafutie nyumba nzuri ya ibada. Mungu akamwambia twende nikuoneshe nyumba, na akaambia dereva wake panda gari twende. Akamuuliza tunaenda wapi? Wewe nenda hivi, fuata barabara penye inaenda. Ajua jambua ni wapi. Ameenda, anamuuliza kwani where are we going exactly? Anamwambia anafanyia kama gari iko na mafuta, twende. Ikiisha tutaongeza. Ushiona mwizi anaingia petrol station kuongeza mafuta. Kuna waizi wale wa bank, gari ikiishia mafuta yenye wametoroka nayo bank, mahali wanaiachanga wanaiba ingine yenye iko na mafuta wanaendelea. Gari imeisha. Kama yako imeisha, chukua ingine yenye iko na mafuta. Wanachanganya watu mpaka inakuwa ngumu kufuata, kwa sababu yenye mlikuwa mmefuata polisi wanapata imesimama. Unafikiri watu wameshuka, kumbe wameiba ingine. Mpaka mahali wanataka kwenda wanaacha crimes. Haleluya. Usisimame njiani hata kama imani ambayo ulikuwa nayo imeanza kudidimia. Sasa recharge and go, because we are unstoppable in the faith of Jesus Christ. Lazima tufikie malengo yetu. Hakuna kusimama, hakuna kusimangwa. Najua tumetoka kwa vijiji vibaya, lakini nataka ujue ya kwamba wewe ni mbegu usiyoweza kuzimika. Yaani mahali umetoka pasikushitue, you are a threat already. Yaani wewe ni mwiba. Ai, sijui kama hujaelewa kijana, hakuna mtu anaweza kukuroga. Kuna rafiki yangu juzi amejenga 4 bedroom, iko na kitchen, tiles, kila kitu. Akajengea mamake 2 bedroom, akajenga choo, akaleta tank, akafanya vitu. Wale wazee wa zamani wakasema hawezi endelea tukiona, kwa sababu hana Yesu. Akiwa anaelekea nyumbani, steering ikakwama, akarushwa. Watoto walikuwa ndani ya gari, hapakuumia hata moja. Abiria alikuwa amebeba hawakuumia, akavunjika spinal. Kuanzia hiyo siku mpaka leo ni mwaka na hawezi kutembea forever. Nilienda kumtembelea and I told God no. Kwa nini huyu kijana ni mdogo chini yangu sana, lakini hatawahi tembea au? Nikaambia Mungu, si unifanye hata watu wajue kuna Mungu, na nikaanza kumwombea. Guess what? Nilimwacha hapo tu amelala hakuamka.
Bado iko 1, iko 3 hapo. Ipande ifike 5 ama 7.
Nakwambia iko hapo hata leo. Nani anajisikia nimpeleke? Mimi siko, nitalipa fare. Lakini asipoamka fare yangu unanirudishia. Haleluya. Lakini nikajicomfort. Nikasema kuna kiwete alikuwa mahali, wanafunzi wa Yesu wakamwombea, hakuamka. Wakauliza, huyu mtu kwa nini yuko hivi? Alitenda dhambi gani? Akasema huyu mtu yuko hivi, ndio jina la Bwana Yesu Kristo litukuzwe. Na nikasema labda mimi huwa naambia watu Biblia ni kama msitu mkubwa, inaweza ikakupoteza ama ikulete kwa mwangaza. Be careful. Kusema kweli sijui nini ili happen juu hakuamka. Lakini nilikula kuku. What I know. Simama kwa miguu yako. Kwa hivyo imani yako ipandishwe.